Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Leo Magozi nipo LGTI Hombolo ambapo leo nimekuja kukusogezea zile update kali kuhusiana na masuala mazima ya bonanza ambalo limefanyika hapa katika chuo hiki cha LGTI Hombolo. Sasa zipo timu nyingi ambazo zimeweza kushiriki, takriban timu 6 zimeshiriki mashindano haya, lakini mpaka sasa hivi tutakwenda kufahamu nani ambaye ameibuka ushindi katika mashindano haya ambayo yamefanyika hapa LGTI. Zipo timu kutoka Manyoni, zingine zimetoka Dodoma mjini, lakini pia zingine kutoka mtaani na timu zingine ambazo za kutoka hapa hapa chuoni. Sasa tutakwenda kuzungumza nao makapteni wa timu zote ambao wameshiriki mashindano haya, tuweze kuwasikia wanazungumziaje mashindano haya. Bro, ni aje?
Sala, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mimi naitwa Magozi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sebastian Jao.
Sebastian.
Ndio.
Wewe ni kapteni kutoka timu
ya Manyoni Wolves Basketball Club kutoka Manyoni.
Okay, mmetoka Manyoni leo.
Tumetoka Manyoni leo asubuhi. Tumefika hapa saa 5 asubuhi kwa ajili ya bonanza hili la leo hapa.
Okay.
Ndio.
Bonanza unalionaje na unaweza ukalizungumzia kwa upande wako, limekaa vipi?
Kwanza niwapongeze waandaaji, wameandaa bonanza zuri, ni kitu kizuri. Kwa tuwape pongezi kwa waandaaji. Pia pongezi zingine ni kwa timu shiriki zote. Kuna timu kutoka Dodoma, timu kutoka Manyoni zime compete vizuri, zimeonyesha game nzuri. Nadhani makosa madogo madogo tutajia kwenye kila timu, nadhani watu wataenda kurekebisha kwenye viwanja vyao vya mazoezi. Next time tutakuwa na kitu kizuri zaidi cha leo. Ndio.
Mmepoteza kwenye nusu finali. Vipi, changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto kama nilivyozungumza ni makosa madogo madogo. Yaani basket ni mchezo ambao lazima mmoja akosee, mwingine apate matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo sisi game ya kwanza tulipafanya vizuri, wenzetu walikosea. Lakini game ya pili na ya tatu sisi kwa sababu tuna kikosi kidogo, tuna wachezaji takriban wa 7 tu. Kwa hiyo ndio ikatupelekea zile kukosa pumzi, kuishiwa pumzi kwa haraka, tukapoteza michezo miwili. Lakini sina nacho wadai wachezaji wangu zaidi ya kuwapa pongezi. Wamejitahidi, ndio uwezo wao kwa sababu wengi ni vijana. Kuna watoto wawili kama watoto, kuna vijana kama wawili ambao sisi kwetu ni watoto, ma juniors. Ndio game yao ya kwanza hii. Kwa hiyo nawapenda kuwapa pongezi kwa sababu mtu kucheza kwenye game ya kwanza kwenye uwanja mkubwa wenye vibe kama hii ni ngumu. Kuna watu wazima tu ambao wapo kwenye game zaidi ya miaka 4 5, lakini kwenye game kama hii hawezi kucheza, lakini wao wamecheza, inaonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo sina nachowadai. Tutafanya mazoezi. Tupokosea tutaparekebisha. Next time tutakuwa vizuri zaidi. Ndio.
Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Waendelee kuchagua kuangalia Njaro TV kwenye mtandao wa kijamii, kwenye TV zao, YouTube waangalie. Hivyo.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Poa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Steven Alexander, natokea chuo cha serikali za mtaa LGTI.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mchezaji kwenye timu?
Mimi ni mchezaji wa timu ya chuo cha serikali za mtaa diploma, kwa kozi ya diploma, yeah.
Diploma, okay. Mashindano umeonaje?
Mashindano kiukweli mashindano yamekuwa ni mazuri kwa pande zote mbili. Tunashukuru Mungu, jambo letu bado linaendelea. Tunapambana sana.
Okay. Imekuwaje sasa nyinyi mmeweza kutoka mapema kabisa? Changamoto nini?
Changamoto ambayo naona imesababisha sisi kuweza kutoka mapema zaidi ni kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Ya kwamba wachezaji walikuja bado wako katika training ili kuweza kugain kupata uwezo mzuri wa kuweza kushiriki mashindano mengine.
Okay.
Ndio.
Na lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Njaro TV, napenda sana kuambia kuwa sisi kama sisi LGTI chuo cha serikali za mitaa tumeamua kufanya hivi kwa lengo la kuweza kukuza mchezo wa basketball. Sio tu ndani ya chuo bali hata nje ya chuo. Kwa hiyo tunahamasisha zaidi na zaidi watu waweze kupenda mchezo kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Ndio.
Basi pamoja sana.
Safi sana.
Poa poa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Naitwa Asmara.
Asmara. Wewe ni kapteni wa timu ya
LGTI ya Girls.
Eh?
Girls LGTI.
Okay. Nimeona mmefanya vizuri sana kwenye mashindano haya, mmewatoa wale kwa pointi nyingi sana. Wapi mmeweza kufanikiwa kwenye kushinda game hii?
Tumefanikiwa sehemu kubwa sana kwa sababu timu mcheza kama timu inahitaji muwe mnashirikiana, mnaongea timu as a team. Yaani mkiwa mna communicate as a team, mnafanya defense nzuri, mwisho wa siku mnakuja kwa offense vizuri na kwa vikapu ni vyepesi.
Okay.
Kuna mashindano mengine yoyote ambayo mmewahi kushiriki kama haya ambayo yamefanyika hapa?
Hamna, haya ndo mara ya kwanza, ila kuna bonanza tu hapa hapa chuoni inakuwa inatokeaga tu hivyo. Ila haya watu kutoka mbali kama hivi ndo mara ya kwanza.
Uzoefu wa kucheza basket umekuwaje kwenye timu yako?
Ni mzuri sana kwa sababu wengi tuna ile mazoezi yapo mengi sana na tunauelewa mchezo. Mchezo ni kujua tu sheria, ukijua sheria unajua kucheza, sio mpaka ucheze, ila kikubwa kuzingatia sheria inasemaje, na itakusaidia katika kucheza kwako.
Okay. Na unatarajia nini kutoka kwenye mashindano haya?
Mpaka sasa hivi hapa nachotarajia ni ushindi na medali zangu mbili nasubiria. Ya kwanza ya timu, ya pili ya mfungaji bora.
Unajijua kabisa kwamba wewe ni mfungaji bora?
Ya.
Umejuaje?
Sababu si unajua score sheet pale inaonyesha mimi ndo nina vikapu vingi nilivyo score sana.
Okay.
Kwa hiyo ndo ninavyosubiri kwa sababu mimi ndo mshindi bora, mchezaji bora pia. Nilikuwa najituma sana kwenye timu yangu. Ukiwa kama captain usikae nyuma, jitoe kwa kila kitu. Ukisha kujitoa, yani ukiwa captain hata timu yako nyuma inakufuata kwa sababu wanaona captain wetu anajitoa. Kwa hiyo nao hawezi kubweteka, huwa wanajitoa kulingana na captain anachokifanya. Ila captain ukiwa unazubaa na timu inaenda vile vile ambavyo captain anaenda.
Okay. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Neno lolote jamani, basket ni mchezo mzuri sana. Mwanufaishe watu, msimzungumze kipaji chake. Mtu kipaji chake mwacheni na kipaji chake. Tuwape support na mtu support sisi ambao mnatuona, mtuwezeshe. Tunaupenda sana mchezo wetu, japo ndio hivyo tu. Hapa chuoni umewekwa sana, hauwekwi sana kipaumbele kwa sababu michezo mingine ipo inayofanyika. Tunaomba sasa nyie mnaotutazama sisi mtupe support yenu, maana ni mchezo mzuri sana huu wa basket. Mpira wa kikapu ni mpira mzuri sana.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Magozi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Nusura Nasoro Magogo.
Angalia huko. Nani?
Nusura Nasoro Magogo.
Nusura?
Nasoro Magogo.
Ah, okay. Nyinyi timu kutoka wapi?
Dodoma mjini.
Ah, mjini. Mashindano umeonaje?
Mazuri.
Okay. Na mbona mmetoka mapema sana?
Muda ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo nahisi kapteni wa michezo alioratibu michezo ndo alituweka sisi muda mdogo, lakini tumeomba turudiane. Sijajua kama ombi letu litakubalika ama la.
Ah, okay.
Maana ndio hatujaridhika na matokeo.
Shida yenu mnataka kurudiana? Mkirudiana afu mkafungwa?
Tutajua hapo ndo tutajua kama sisi ni wabovu ama hatufanyi mazoezi.
Lakini ni yenu mrudiane. Sasa hapo mnarudiana kama friend au kama ndo kwenye
Sisi ni kama mechi kwa sababu ni sheria. Kwa sababu wao walirudiana mara mbili zaidi ya mara tatu na sisi tunatakiwa turudiane mara mbili au mara tatu.
Sawa. Mashindano haya kwako wewe yanakupa chachu kiasi gani?
Yananipa chachu kwa sababu kwanza napenda basket, pili napenda michezo, tatu yani ni kitu ambacho kinakuondolea kama ni mawazo, pia kinakuongezea fitness katika mwili, hivyo.
Okay. Na timu yenu pale mjini nyinyi mpo maeneo gani?
Chinangali Park.
Ah, Chinangali pale.
Yes.
Na utaratibu wenu wa kufanya mazoezi?
Jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30.
Ndio umesema timu inaitwaje?
Netfit.
Ah, Netfit. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Wakaribie pia wazazi wasiwanyime watoto kushiriki michezo. Michezo ni mizuri, inatia afya. Pia michezo inazuia vijana wa sasa hivi kuto kufanya mambo mabaya kama vile kuiba, kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi katika jamii. Kama sasa hivi hapa sisi tupo hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ingekuwa ni mwingine angepata ushawishi wowote ule, angeenda kufanya vitu vingine akapata madhara.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya haya. Fresh. Bro, ni aje?
Kama kaa sana bana.
Shwari. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhidini Yunus Yusuf, ila almaarufu Mupacha.
Pacha.
Ndio.
Okay, face camera pale. Mashindano umeonaje?
Mashindano aisee, mashindano yalikuwa ni mazuri, tumeenda vizuri, nashukuru mpaka sasa hakuna aloumia, bado tuko vizuri yani.
Na mbona timu yako imetoka mapema sana? Changamoto nini?
Changamoto yetu sisi kubwa ilikuwa ni kwa wachezaji mmoja mmoja, watu wametempa na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni masuala tu ya kawaida ya kuweka sawa, Tukaendelea na mambo mengine, lakini kikubwa nilichokuwa na washauri watu wengine ambao wanajihusisha na mchezo wa kikapu ni tuzingatie nidhamu tunavyokuwa uwanjani. Nidhamu alafu na kumsikiza team captain. Hivyo tu.
Na timu yako inaitwaje?
Timu yetu bana inaitwa Street Wolves.
Mmetoka mtaani sasa.
Tuko ni sisi ni vijana wa mtaani yani. Haya.
Hombolo hapa hapa au maeneo gani?
Hombolo hapa hapa yani. Hombolo watu wametoka maeneo mbalimbali, lakini sisi ni wakazi wa Hombolo kwa sasa. Yes, ndio.
Sawa. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Bana mimi naweza nikasema mimi kama mimi I'm a beginner, yani bado najifunza kikapu. Kwa hiyo niko influenced sana na baadhi ya watu. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye yuko tayari kujiunga na kikapu anakaribishwa sana. Ni mchezo mzuri, mchezo safe kabisa yani. Ndio.
Basi pamoja sana.
Shukrani sana.
Ni aje?
Salama, mambo kwema, mambo anasemaje?
Poa, kwema? Safi. Bwana, mimi naitwa Magozi.
Mimi naitwa Msafiri.
Msafiri.
Ndio.
Nyinyi timu kutoka wapi?
Sisi kutoka Dodoma.
Dodoma mjini pale.
Ndio.
Okay.
Naitwa Dodoma Spurs.
Dodoma Spurs. Mmekuwa na timu mbili, Dodoma Spurs A na Dodoma Spurs B.
Ndio.
Mmetolewa na vijana. Changamoto nini?
Changamoto kwa sisi ambao tumecheza siku nyingi, hatutaki kufanya mazoezi. Hatuna mazoezi ya kutosha kukimbizana na vijana. Kwao wametubiti kwenye pumzi. Lakini game ni nzuri kwa sababu game ilitai, nadhani kama dakika 2-3 game zinaenda zinatai. Kwa hiyo kilichokuja kutuangusha ni pumzi kwetu sisi. Ndio hicho.
Au mmewaachia tu vijana kwa kuwa mmeona timu ambayo pengine mnakutana nayo ni kali kuliko nyinyi, kwa mkaona muachie vijana wapambane wenyewe kwa wenyewe?
Hapana, kwenye basketball hakunaga mdogo wala hakuna kuachiana. Basketball ukimwachia mtu, hata aliyeko nje ambaye shabiki ambaye hajui chochote, anaona kwamba umefanya kitu ambacho sicho sahihi. Tumecheza, tumeonyesha skills zetu, nao wametuonyesha walichonacho. So wameweza kushinda kwa sababu ya uwezo wao wa pumzi. Lakini si kuwaachia. Kwenye basket hamna kuachia. Yaani ukitegea unaonekana. Ukifanya jambo ambalo sio sahihi linaonekana. Kwa hiyo sisi tulicheza kwa nguvu zote tulizonazo, lakini kwa sababu wao wana mazoezi ya kila wakati na wako kitimu zaidi, wanacheza kama teamwork. Sisi muunganiko wetu tumechukuana tu. Ni wachezaji lakini tunaenda mazoezi mara moja moja. Wao ni kila siku. So walikuwa na advantage kubwa ya kushinda. So sisi tulikuwa tunachezea uzoefu, ndio maana unaona game ilikuwa inaenda inatai. Ndio hivyo brother.
Mashindano kwa upande wako unaionaje?
Mashindano kwa upande wangu ni mazuri, japo muda ndio umekuwa mdogo. Nadhani ni ushauri uongozi ambao umeandaa haya mashindano wajaribu kuangalia muda na watoe taarifa mapema. Kitu kingine cha kushauri, wawasaidie marefari wawe wengi.
Shukrani sana.
Asante sana bro.